Sasa vipi, kwema?
Kwema vipi?
Safi mzima.
Safi, niambie dadangu.
Safi, umeliona pira la mtani.
Mpira la mtani.
Mbona umeguna tena?
Mimi nimeona mpira wa kawaida tu. Mpira uko umebalance vizuri tu.
Tena.
Sema ndio hivyo, tumetokea bahati mbaya, tupata kadi nyekundu ile, sisi polisi ndio kimetukosi, lakini mpira uko umebalance kawaida tu.
Leo umekuja kwa ajili ya Polisi Tanzania tu.
Polisi Tanzania. Mimi kila timu ambayo inacheza na Yanga, mimi napenda timu pinzani.
Umeona namna ambavyo walikuwa wakicheza kipindi cha kwanza Polisi Tanzania. Na Polisi Tanzania ile ambayo mmecheza nyie mkaifunga goli 3. Kuna tofauti umeona sio leo?
Tofauti muona mkubwa sana. Tofauti muona mkubwa sana. Yaani mimi nimempongeza Mwenye Zahera kwa sababu ni mechi yake ya kwanza Mwenye Zahera. Lakini kuna kitu nimekiona tofauti kwenye timu. Timu imekuwa na nidhamu na zinazuia vizuri na shambulia. Unajua mpira 11 11 mnaogopana nini? Sasa mpira ukikosea nitakuadhibu, ukikosea na kuadhibu. Hii mechi tulikuwa tunatoka 1-1 leo. Sema tu ndio hivyo, ndio kadi nyekundu tukazidiwa na ndio tukazidiwa, si polisi tukazidiwa, ndio hicho kilichotukosa, lakini mechi ilikuwa kawaida tu.
Na walikuwa tabiri 1-1.
Sio kuna tabia, matokeo yalikuwa 1-1 kwa sababu jana hapo Kakesha Mamposa hapo uchawi ulikuwa umeshakataa. Mafuta hapo ameshamwaga uwanjani, uchawi umekufa.
Tena.
Ilikuwa mechi 1-1. Sema ndio hivyo tu, refa naye mambo mengi, sasa angesahau tu kama jampa kadi ya njano nyingine. Ilikuwa safi tu.
Kwa hiyo ulitaka sahau.
Angesahau ndio ingekuwa kwani ingekuwa shida iko wapi? Sasa angesema kwani marefa anasahau mara ngapi anasahau? Kwa maana kusahau si kawaida kusahau marefa.
Ila si angekumbushwa pale na sheria zilikuwa zinahitaji iwe hivyo.
Kwani washasahau mara ngapi marefa? Washakuwa penalti ya nje ikawa ndani ya box. Sasa si kawaida vitu tu. Angetoka pale angesema jamani mimi binadamu bahati mbaya. Shida ingekuwa wapi?
Goli 3 za kipindi cha pili kwako umeziona ni goli za namna gani? Mtani amerudi akaweza kufunga zote.
Yaani goli tatu tumeziona baada ya kadi nyekundu. Unajua kabla kadi nyekundu wewe mwenyewe umeangalia mpira kwa goli moja tena goli yenyewe tu itokea tu ndio kambani, lakini kwamba mbinu zilikuwa zinafanana mbinu.
Kwa goli 1.
Mbinu zilikuwa zinafanana mbinu, lakini itokea kadi nyekundu hiyo ndio maana mechi ikaenda kubalance upande mwingine. Lakini kwamba mechi ilikuwa iko sawa sawa ile mechi.
Kufanana kwa mbinu kutokana na sababu tu Zahera alishai kupita Young Africans.
Zahera kocha mzuri, anajua kusoma timu, anajua ana nidhamu kubwa sana. Amezana Yanga hapa ilikuwa haina watu, lakini alikuwa anapata matokeo. Zahera ni kocha mzuri, anajua kuzuia, anajua kwamba yani kwamba unazana watu wakubwa lazima uheshimu, sio ukimbia kimbisha nao alikuwa anakaa kwenye njia, alikuwa anakaa sehemu, yani kikweli mimi nilikuwa na enjoy mpira. Mimi pia nimeenjoy sana leo.
Sasa mashabiki huwa mna tabia moja. Leo umesema uko upande wa polisi, lakini polisi akija kucheza na Simba, wewe unakuwa tena polisi ni adui yako. Hii inakuwaje?
Mimi timu yangu Simba. Ila kila na Yanga, mimi Yanga adui yangu. Kwa kila na Yanga mimi na mkataa adui yangu. Siwezi kumshangilia adui yangu.
Kwa huwezi kumshangilia.
Lakini mimi nasema kwamba nafikia tu ujumbe washabiki nani viongozi wa Yanga wajitathmini. Kwani jezi za Yanga ni ya njano na kijani. Hii nyeusi imetoka wapi?
Si jezi nyingine? Ya tatu.
Nyingine vipi? Basi hii jezi ni yani jezi ni ya dharura kwamba imetokea kwamba tunafanana kila jezi zinafanana tunafanana ndo tunavaa jezi hii hapa. Si ndio?
Kwa kumbe hata nyie mnaumia kidogo wao wakitumia hizi jezi.
Hatumii. Lakini kama kuna kitu kama hawakiamini hicho, basi wasibadilishe jezi, wavae jezi zao za njano. Mwisho inakuja Simba Yanga na Coast, wavae jezi zao za njano ambazo tunazijua sisi, jezi ambazo za magorofa za majumba jumba zile, wazivae hizo.
Kwani mnatakiwa kuwapangia kufanya hivyo au ni ushauri
Mbona TFF wale wafungia, wale wapiga fine?
kwa hizo jezi?
Wacheza mechi 10 mfululizo jezi hizo moja, wanafua kwa kuvaa. Wewe unaweza kuvaa shati moja kila siku, shati moja ile unaweza? Unaweza wewe kuvaa shati moja ile kila siku unaweza? Ile klabu kubwa kwa nini inaamini vitu vya ajabu?
Naomba wasitupangie jezi ya kuvaa.
Kwa nini naamini?
Wasitupangie jezi za kuvaa.
Kwa nini naamini vitu? Hii ndio jezi ya Yanga ambayo imechorwa chorwa majumba, majengo, ndio jezi ya nyumbani ya Yanga.
Jezi tunavaa tunaotaka sisi. Usitupangie jezi ya kuvaa kaka. Yaani usitupangie sasa kama jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini tunavaa, tunataka jezi tunataka.
Jezi nyeusi imetoka wapi? Swali, jezi nyeusi imetoka wapi?
Kwani
Ni ya kwao pia. Wanasema ni ya kwao.
Ya ngapi jezi ile? Jezi wewe
Jezi ya tatu.
muulize ana jezi ngapi?
unajua Yanga, si ndio?
Muulize ana jezi ngapi?
Yanga na jezi ngapi?
Wewe una jezi ngapi?
Yaani jezi za Yanga rasmi ni hizi
Wewe una jezi ngapi?
2.
njano, kijani. Kweli kweli.
Wakati wanatambulisha jezi zilikuwepo?
Ni kuwepo, lakini huwezi kuvaa jezi ya tatu, jezi ya tatu ni inakuwa ni ya ziada.
Muulize tulitambulisha jezi ngapi?
Sio umefuatilia mpira. Kuna jezi wanavaa mashabiki.
Ni ya ziada ndio, lakini pia wanaruhusiwa.
Kuna jezi wanavaa mashabiki kwamba hii, lakini jezi za timu ni mbili. Ikitokea kwamba timu zote jezi zimefanana ndio unavaa jezi ya tatu. Si ndio iko hivyo?
Basi usitupangie kwa sababu jezi tunavaa tunaotaka sisi. Yaani tunavaa jezi tunaotaka sisi na ndio maana tulitoa jezi tatu. Ile ni jezi yetu ya tatu na tutaendelea kuivaa, ni jezi yetu ambayo tunaipenda.
Ndio kila siku jezi hiyo hiyo.
Haikuhusu.
Kwa hiyo mnafua ikikauka
Hatuwezi kufua na kukauka.
pili wanafua kesho kwenye kamba Jumatatu, Jumanne wanachezea, si ndio? Kwa hiyo jezi nyingine hawana.
Mbona unatulazimisha?
Alafu
Muulize kuna nini kwenye jezi nyeusi kakiona. Maana huwezi kusema mtu unampangia mtu wakati sio timu yako kutaka kwamba abadilishe jezi. Muulize kwenye jezi nyeusi kimeona nini? Au na yeye ni next mechi anafuata anaogopa kucheza na jezi nyeusi?
Kumbe Na nyinyi mnampangia hiyo nyeusi.
Na tutacheza naye nyeusi. Kwa nini uogope jezi nyeusi?
Aise.
Na tutacheza na wewe na hiyo hiyo jezi nyeusi.
Oh, jezi nyeusi imetiliwa msisitizo hapa.
Usitupangie jezi ya kuvaa.
Mimi naambiaje? Yanga wana wachezaji wakubwa, wanapiga mpira mkubwa, wanaamini wanaamini wao wanavyosema na kuaminishana.
Hilo nalikubali.
Wanavyosema na kuaminishana.
Kwa hiyo wewe hujakubali kwa hiyo.
Tunasemaje?
Umeulizwa wewe, wanaaminishana kina nani?
Wanavyosema na kuaminishana kwamba wana timu kubwa, wana timu nzuri,
Wewe unaionaje?
Yaani wewe ukiangalia ikoje?
wana kila kitu. Ila kweli kama kweli Yanga wana timu yao nzuri, wachezaji wazuri. Mimi nasema wewe unaamini timu yako na timu nzuri na wachezaji wazuri.
Sikiliza nikwambie.
Ngoja basi.
Sikiliza nikwambie.
Ngoja basi. Kama kweli unaamini hicho kitu, vaa jezi yoyote kwa sababu mpira hauchezi kwenye jezi.
Ila walishai kuzivaa na kupata matokeo, na hii hata unbeaten unaozungumzia hivi sasa wao walishai kutumia hizo jezi nyingine.
Dada, nikukumbushe, baada ya kufungua na TFF, kupiga faini na TFF kuhusu jezi, wakavaa jezi za njano. Kwa mechi gani? Yanga na EF. Ilitokea nini?
Walicheza hapa jezi ya kijani na kurugenzi, lakini walishinda pia. Au hujafuatilia ile mechi?
Kwa sababu na nani?
Sikiliza ndugu yangu nikwambie.
Na nani?
Sikiliza ndugu yangu nikwambie.
Ngoja, na nani?
Kitu cha muhimu
Kurugenzi.
Sasa mimi naomba mechi ijayo Yanga na Coast, ligi kuu Yanga na Coast wavae jezi ya njano.
anachotakiwa kukifanya huyu.
Mimi ndio ombi langu hilo tu. Yanga, viongozi wa Yanga wasikivu, waelevu, engineer na kuomba. Chonde chonde klabu kubwa.
Sasa hapo unatupangia.
Ila si walivaa pia
Hapo
Naombeni.
kule kwenye mechi yenu dhidi ya Ngao ya Hisani.
anatupangia. Hapo anatupangia, usitupangie.
Mimi naomba, niko chini ya miguu yao, naomba mechi ijayo wavae jezi ya njano au kijani, sio nyeusi.
Unatuomba kama nani? Unatuomba kama nani? Unatuomba kama nani? Cha muhimu cha kukwambia, sikiza brother nikwambie, njoo njoo njoo. Cha muhimu, njoo kwanza.
Dada, asante.
Cha muhimu cha kukwambia, kuna gari kule Vingunguti la Simba liko gereji, waende ukalifuate.
Dada hajamaliza, eh?
Tumekubali sisi tunakubali yote.
Ndio cha muhimu. Sasa omba ushauri kwa viongozi wako, situombe sisi.
Sisi tukubali yote.
Sisi jezi nyeusi tutavaa muda wote tunaotaka.
Maana ya tumeenda Mwanza na daladala tunakubali, si ndio dada? Tumeenda Mwanza na daladala, si ndio mtaka yeye?
Tumemaliza.
Sawa, tumalize, asante.
Tumemaliza. Shukrani sana.
Haya dada yangu, asante.